Mtangazaji mwenza kupitia lugha ya ishara ni Damian Evans. Tume ya uwiano na maridhiano nchini NCIC inaonya uwezekano wa ghasia iwapo mchakato wa BBI hautaendelezwa ipasavyo. Tume hiyo aidha imesema kuwa zipo ripoti kuhusu kuvumbuliwa upya kwa makundi haramu na hili linatishia amani ya taifa hata zaidi. Akizungumza mjini Nakuru katika hafla ya kuwapatanisha wazee wa jamii katika msitu wa Mau, mwanachama wa tume hiyo Abdikadir Farah amesema kuwa tume hiyo hata hivyo imejizatiti kuzuia rabsha kwa ushirikiano na afisi zingine husika. Ibrahim Karanja na taarifa hiyo.
Asiyependa Kenya ni yule mwenye kupenda.
Huku misimamo ya kisiasa nchini Kenya ikiongozwa kikabila, mchakato wa BBI unaonekana kusababisha mgawanyiko unaosababishwa na pande ambazo viongozi wakuu wa kabila tofauti wanavuta.
Of course, there are people who have bought into the different political camps, the wananchi. Most of them have supported the different camps. This might bring some division in the country.
Tayari maeneo kadhaa nchini yamekuwa yakishuhudia ghasia za mara kwa mara, na ingawa ghasia hizo si za kisiasa, kuna hofu kuwa huenda zikashikamana na mchakato wa kubadilisha katiba pamoja na uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 kwa mujibu wa NCIC.
What initially was supposed to build all the bridges in the country and bring Kenyans together so that we are one country, one people, and one destiny, should not at any cost divide us.
NCIC aidha imeonya kuhusu kuchipuka upya kwa makundi haramu na kusema kuwa makundi haya huenda yakatumika vibaya kisiasa.
The banditry between the Turkana County and the parts of the Pokot community. There is the problem between the Gabra and the Borana in Marsabit. Then there's this, the SDLF, there's the rebranding of Mungiki. Of course, the Chingaroro and all those things are also alive.
Tume hiyo sasa inalenga maeneo ya Nakuru, Eldoret, Kisumu na Nairobi ambayo yametajwa kama hatari zaidi. Katika kaunti ya Nakuru, juhudi zimeimarishwa kusisitiza mkataba wa amani wa mwaka 2013 uliopelekea uchaguzi wa amani katika mwaka 2013 na 2017.
It is quite evident that high-profile political cases were prosecuted here just recently, and you didn't see any unrest because of that. I can tell you the people of Nakuru are quite aware that politics or no politics, there is need for them to coexist.
Watu wasichochewe visivyo, kwa sababu hii ni vurugu ingine ambayo italeta shida.
Ibrahim Karanja, KTN News.
Baraza la magavana limekiri mambo si mazuri.